Sasa somo la leo ni mwendelezo wa somo ambalo tumekuwa tukienda nalo katika sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, na leo tunaenda katika sehemu ya tatu. Na nilisema muhusika mkuu katika maombi ya kujenga madhabahu, muhusika mkuu kabisa ni Eliya. Ukimtafuta Eliya utampata katika Agano la Kale, utampata pia anaonekana roho yake ikitenda kazi katika Agano Jipya, na utaona roho ya Eliya ikitenda kazi katika zama za mwisho ambazo ndio kiini cha somo la siku ya leo, na hapo tutakuwa tumehitimisha mada yetu ya siku ya leo ili kesho tuende katika mada nyingine kama nilivyowaambia. Kwa sababu hiyo lazima tuwe na Eliya na tuijue kazi ya Eliya kwa kanisa hili, na wewe mwenyewe ujue wewe hapa kanisani ni Eliya au sio Eliya, ili ujue Mungu anataka ufanye nini. Msomaji unaweza ukasoma sasa Malaki 4, hebu anzia fungu la kwanza mpaka la tatu.
Malaki 4 mstari wa
Malaki 4 fungu la kwanza mpaka la tatu.
anasema, kwa maana angalieni, siku ile inakuja,
Anasema siku inakuja,
inawaka kama tanuru,
tena siku yenyewe inawaka kama tanuru.
na watu wote wenye kiburi
Na watu wote wenye kiburi
nao wote watendao uovu
na wale watendao uovu watakuwa makapi.
watakuwa mkato,
Lakini kwenu ninyi mnaolicha.
mnaolicha jina
Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie kitu fulani hapa tunapoinuka sasa katika kipindi chetu hiki cha maombi. Mungu anatangaza hukumu, lakini anapotangaza hukumu anatangaza hukumu kwa waovu ambao atawaangamiza kama makapi. Lakini anapotangaza hukumu anawageukia wale wacha Mungu, anawaambia lakini kwenu ninyi mnaolicha. Kwa hiyo sio vitisho, kwa sababu hukumu ipo kabisa, na tumeona kila mahali Mungu alitanguliza hukumu. Unaweza ukaona hata wakati wa Yohana, Yesu alimtanguliza Yohana. Baada ya Yohana kutangulia, Yesu akaja akawahubiri watu. Waliokubali wakaokolewa, waliokataa walikuja kuangamia katika maangamizi yaliyofanyika mwaka 70 AD ya Yerusalemu. Yaani tuwe tuna masikio, tusiwe na ile dini ya kuzaliwa, tusiwe na ile dini ya kawaida, tusiwe na ile dini ya mazoea. Nilisema hapa kwamba unajua, ukija hapa darasa la walimu likiisha, lesoni ikiisha, matangazo yakiisha, huduma kuu ikiisha, unaenda nyumbani. Ni nini ambacho kimebadilisha moyo wako katika hiyo siku ambayo umekutana na Bwana? Hakuna. Hilo ni tatizo kubwa sana tunalokuwa nalo kama wasafiri wa kwenda mbinguni. Kwa hiyo nilichokuwa natamani tuelewe ni kwamba popote neno liliposomwa kwa mujibu wa Malaki, na kumbuka tunarejea madhabahuni, ilitangazwa hukumu. Baada ya kutangazwa hukumu, kilichofuata ni Mungu kuwatenga wale wanaomcha, na baada ya kuwatenga wale wanaomcha, utekelezaji wa hukumu. Tangazo la hukumu linatangulia, alafu tangazo la hukumu linapotangulia, anatumwa Eliya kurejesha mioyo. Wale wanaokubali kurejea wanakuwa ni wa Mungu, wale wanaokataa wanakutana na hukumu. Tunamwona Eliya katika zoezi la Eliya wa kwanza pale Karmeli. Narudia rudia sana kwa sababu ninajua kwa nini tukielewa hiki kitu tunaweza tukapona sana. Yaani usichukulie kuja hapa kanisani unakuja kama kwenye social club. Usichukulie kuja hapa kanisani umekuja kukutana na marafiki zako au kuchati. Siku hizi hata kanisani tumekosa adabu, tunapiga story kama tuko klabuni. Wakati ukiwa kwenye mkutano wa mkuu wa wilaya huthubutu hata kuongea, ukiwa mahakamani huthubutu hata kuongea. Umekuja kwa Mungu Bwana wa mabwana na hakimu mkuu, badala ya kumsikiliza kupitia wale wanaoongea hapa mbele, we unakuwa kazi yako ni kupiga tu story kanisani. Matokeo yake hata yule ambaye alikuja ili aweze kupona moyo wake, Shetani anakusababisha wewe kuwa icon ya kumsababisha ashindwe kuwa na usikivu huku mbele. Kwa hiyo hata lile neno ambalo lingemuokoa huku mbele linakuwa limekosa maana. Kwa hiyo ndio maana nataka niwaambie, lazima tujifunze kuwa na kicho. Mimi nimetoka RC, nilikuwa Mkatoliki tena mtumishi wa padre. Kule RC ni hivi, na zamani tulikuwa tunakula viboko. Siku hizi kidogo hii mambo ya dijitali yamesababisha. Zamani kule tulikuwa tunakula viboko. Sasa nachotaka kuambia ni hiki, kila ibada inayopita masikioni mwako kabla haujakutwa na Yesu mara ya pili atakapokuja, au ukakutwa na mauti, kwa sababu mauti ndio kufungwa kwa mlango wa rehema kwa mtu aliyekufa. Lakini yule ambaye atabahatika kukutana na Yesu atakapokuja, mlango wake wa rehema utafungwa kwa namna nyingine, kama jinsi ambavyo vitabu vyetu vya Roho Nabii vinasema. Lakini nataka nikuambie, kila fursa inayokuja kwako, hata maombi kama haya, namba moja ni tangazo la hukumu. Alafu tangazo la hukumu likishapita, Eliya anaanza kurejesha. Wale wanaokubali kurejea wanaitwa wanaolicha jina la Bwana. Wale wanaokataa kurejea wanakutana na hukumu. Pale Karmeli, baada ya Israeli kuondoka kabisa, Eliya alianza kutangaza hukumu. Baada ya kutangaza hukumu, nakumbuka alisema miaka 3 mvua itafanya nini? Haitanyesha. Lakini baadaye, baada ya kutangaza hukumu, akawaita Karmeli wale waliorejea wakawa wamepona, wanaolicha jina la Bwana. Wale waliong'ang'ana na wale manabii wa Baali wakauawa wote, hukumu ikakatwa pale pale, kama jinsi ambavyo tukio la Karmeli linaonekana. Lakini tukio lingine sasa ni hili tulilojifunza jana la ujio wa Yohana ambaye alikuja na roho ya Eliya. Yeye amekuja kama sauti ya mtu aliye nyikani, akatangaza hukumu, akawaambia shoka limekwisha kuwekwa, kila roho isiyokuwa na toba, kila mtu asiyekuwa na toba atakatwa kama mti. Wakaja pale mapolisi wanamwambia, na sisi tufanye nini? Akasema tubuni mkarejee, mbatizwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliompokea wakapona, na wale waliompokea, kumbuka, alipanda nao katika mlima wa Mizeituni, akawaambia walianza kumuonyesha Yesu, angalia haya majengo, jengo la hekalu lilivyopendeza, na lile jengo lilijengwa na Herode, lilikuwa na nakshi nzuri sana, kwa sababu hekalu la kwanza lilijengwa na Suleiman, lakini likabomolewa na Nebukadneza. Nebukadneza alivyolibomoa lile hekalu, akaja Nehemia na Ezra wakalitengeneza lile hekalu, lakini hawakulipamba vizuri. Herode akaja akalipamba, akaliwekea nakshi za dhahabu na vitu vingine, likawa linameremeta. Ndio wanafunzi wa Yesu wakaliona, akasema hebu liangalie. Yesu akawaambia siku zinakuja jiwe halitasalia jiwe juu ya nini? Ya jiwe. Sasa wakamtafuta Yesu kwa faragha sasa. Na hicho ndio ambacho mnapokuja kwenye maombi unaweza ukaona unapoteza muda, lakini unamtafuta Yesu kwa faragha. Ngoja nikwambie, Yesu alikuwa na makutano ya watu zaidi ya 1000 waliokuwa wakitembea naye, waliokuwa wakitaka maneno yake. Lakini kuna wakati Yesu aliwachukua faragha wachache, akapanda nao katika mlima wa Mizeituni. Walivyofika pale wakamuuliza, tuambie sasa Bwana, ndio wewe unakuja, ndio yale mambo uliokuwa unatuambia, huu mwisho wa dunia ni lini? Ndio Yesu akaanza kuwaeleza mambo mengi mengi mengi, akiwaambia jinsi Yerusalemu itakavyoharibiwa, na akawaambia mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa, aliyeko mlimani, aliyeko nje asiuingie, na aliyeko ndani akimbie, wala usihangaike kutoa vitu vyako darini, kwa maana ndio muda wa mapatilizo. Kwa sababu Yohana ametangaza ujumbe wa toba, hawakusikia. Yesu mwenyewe amekuja akatangaza ujumbe wa rehema, hawakusikia. Alafu akawaambia na namna ya kukwepa hukumu, hawakusikia. Yesu ameondoka mwaka 70 AD, ndio sasa jeshi la Rumi linazunguka mji wa Yerusalemu.
Kazunguka hekalu, watu wakafikiri kwamba Mungu atawasikia katika hekalu lao, wakakimbilia hekaluni, wakachomwa moto, wakaisha, wakauawa. Unaambiwa waliuawa watu, roho ya unabii nasema damu ilikuwa ikitiririka katika ile mifereji ya Yerusalemu, damu ya watu waliochinjwa. Kwa sababu gani? Hata maombi kama haya aidha yawe kwako ni maombi, yani iwe kwako ni fursa au ni tangazo la toba au ni tangazo la rehema, ili kwamba uweze kuacha umfuate Mungu. Kwa hiyo ukiona mambo kama yanaenda, usiyachukulie tu poa, yanakujaga kwa wakati wake, ili kwamba mtu mmoja aweze kusikia na aweze kupokea. Kwa hiyo tunaona ujumbe wa madhabahuni unaambatana na tangazo. Ukishaambatana na tangazo la hukumu, hukumu ikimaliza kazi yake, mjumbe akimaliza kutangaza, watu wanaanza kutengeneza sehemu katika maisha yao ambazo wamegundua kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu kwamba zimeharibika. Wakishatengeneza hizo sehemu katika maisha yao, basi wanaitwa kwenu ninyi mnaolicha jina la nani? Lakini wale waliokataa waliangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Popote, yani najaribu kuongea kila siku kadiri Mungu Roho anavyonivuvia niyaseme ili yaweze kutusaidia na tuweze kwenda mbele. Kwa hiyo sasa anasema kwenu ninyi mnaolicha jina la nani? Hebu jina langu, hebu endelea sasa.
Jua la haki litawazukia,
Jua la haki litawazukia. Bwana Yesu asifiwe. Jua la haki litafanya nini? Litawazukia. Ehe.
lenye kuponya katika mbawa zake,
Lenye kuponya.
nanyi mtatoka nje kucheza cheza kama ndama wa.
Mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa zizini. Saa nyingine tu tunaenda hata kwenye maboma kama hatujawahi kufuga, uangalie vindama vinavyokuwaga na furaha saa zote, havina shida, vinajua maziwa yapo, vitakunywa tu na nini, vindama vinarukaruka. Hivyo ndivyo ambavyo tumeahidiwa. Lakini sasa anasema angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla ile siku ya kubwa ya mapatilizo haijaja, kwa sababu nishawaambia nitaleta maangamizi. Hivyo sasa Eliya atarejesha mioyo ya watoto kwa baba zao na mioyo ya baba kwa watoto wao. Hicho ndio ujumbe ulioko kwenye Malaki, ambao sasa kwetu sisi ni wa kushikilia kabisa. Moyo ukisharejeshwa basi unajenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Moyo ukisharejeshwa unajenga madhabahu, na unapofikia hatua ya kujenga madhabahu, sitaki niende na ninyi kwa kirefu hapa kwa sababu ni marudio. Ukishajenga madhabahu yanapitia sasa katika stage kuu ngapi? Stage ya kwanza lazima tuangalie muktadha wa Agano la Kale. Agano la Kale, ujumbe wa Eliya unatuambia kwamba Mungu katika zama zote atamuinua Eliya ambaye atakuwa akirejesha mioyo ya Israeli waliorudi nyuma ili warejee kwa Mungu. Kwa hiyo hakuna mahali popote ambapo Mungu atapitisha hukumu bila kumtanguliza huyu Eliya au mtu mwenye roho ya Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Na hata mimi ninaposimama mbele yenu hapa, ninawahubiria ujumbe wa nani? Nikiwaambia mrejee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninatembea katika roho ya nani? Ya Eliya, kama jana tulivyoona na leo tutakavyomalizia kuona. Ninatembea katika roho ya Eliya. Wewe ikitokea tu umeenda ukamshuhudia mtu na kumwambia jinsi ambavyo waovu watahukumiwa na kumwambia ukweli wa Mungu uko hivi, alafu na kumwambia kama atamkubali Bwana na kulicha jina la Bwana atarukaruka kama ndama.
Ila kama hatakubali, kitakachokuja ni makapi. Tayari una roho ya Eliya. Sasa ninajaribu kuwatafuta watu wenye roho ya Eliya miongoni mwetu kwa kuwauliza tu mfano, toka pamekucha asubuhi leo umekutana na watu wangapi? Na hao watu uliokutana nao wana usalama? Na kama Roho alikufunulia hawana usalama kwa sababu hawamchi Mungu wa ukweli, umewaambia nini? Ndio ujumbe wa Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio roho ya nani? Ya Eliya. Mtazamo wa kwanza ni muktadha wa Eliya. Mtazamo wa pili, tukamwona Yohana Mbatizaji akija katika roho ya nani? Ya Eliya. Mtazamo wa tatu ambao tuliuona jana na tulienda kwa sehemu ni mtazamo au tafsiri ya siku za mwisho, na hapa ndipo ambako nataka nijikite. Ujumbe wa Eliya tumefundishwa ujumbe wa Eliya kwa sehemu ya kwanza, kama jinsi ambavyo inaonyesha ulianza pale Karmeli kama muktadha, lakini ukija katika kitabu cha Agano Jipya, katika Biblia Agano Jipya utakuta ujumbe wa Eliya unatimia kwa sehemu katika fungu la Malaki, na anasema sehemu ya unabii wa Malaki ulitimizwa katika huduma ya Yohana Mbatizaji. Utimilifu wa ujumbe wa Eliya utakamilika wakati wa ujio wa Kristo mara ya pili. Mtazamo mfupi wa kimuhtasari wa kitabu cha Ufunuo hutuonesha mambo yafuatayo. Jana tukasema kabla Eliya wa siku za mwisho ambaye sasa anahusika kabisa na kanisa la Masalia au anahusika kabisa na kanisa hili, kabla hajaanza kazi ya kumfunua Mungu, basi anasema kutakuwa na uamsho wa bandia na watatokea maelia wa uongo wakijiita kwamba wao wanalihubiri jina la Mungu, wanahubiri ukweli wa Mungu, lakini sio kweli. Na tulijifunza tukaona katika kitabu cha Ufunuo anasema Yohana aliona roho tatu za uchafu zikiwaendea wafalme, na roho hizo zilitoka kwa kinywa cha nabii wa uongo, zilitoka kwa kinywa cha mnyama na zilitoka kwa kinywa cha joka. Na anasema hizo ndio roho za mashetani ziwaendeazo watu wanaokaa juu ya nchi na kuwafanya wafanye ishara na miujiza, hata kuwezesha moto kushuka kutoka wapi? Hiyo kwa somo letu la jana. Hapa nafanya tu marudio. Kwa hiyo kuna wakati hata miongoni mwetu sisi tukiona huko nje miujiza inafanyika, watu sijui wanakuja wanashika magongo kwamba wamepangwa hawajapangwa, mimi sijui, kwa sababu ninachojua ukisoma kitabu cha Matukio ya siku za mwisho, shetani ana uwezo wa kuwarushia watu magonjwa, alafu akawatumia watumishi wake kuondoa ule ugonjwa ili kuwaaminisha watu kwamba wametumwa na Mungu, na kwamba shetani huyu huyu ana uwezo wa kujibadilisha kuwa malaika wa nuru. Sasa na kwa sababu hiyo Eliya wa kanisa hili amepoa. Tunaona sasa hivi Eliya wa nje ndiye anayefanya nini? Eliya wa uongo, lakini Eliya wa kweli amepoa. Kwa nini amepoa? Huenda muda wake haujafika au amelala. Hamjanielewa? Pale Karmeli Eliya alisema watu wa Baali waanze, wakaanza kuomba, wakajichanja, wakafanya nini kuanzia asubuhi saa 3 mpaka saa 6, saa 6 mpaka saa 9. Hata ilivyofika wakati wa dhabihu ya jioni, ndio Eliya akawaambia sasa mmetosha, niachieni na mimi. Kwa lugha nyingine, kanisa sasa hivi lazima lione miujiza mingi ikitoka kwa hawa ambao ni watatu, roho tatu za uchafu zinazoruka kama vyura, zinazotoka kuwaendea wafalme na wakao juu ya nchi, zinazowawezesha kufanya miujiza na ishara, hata kuwezesha moto kushuka kutoka wapi?
Sasa we kama hautakuwa na msimamo ukasema hapa nilipo ndio penyewe, ukisikia kule tena, Yesu anasema mkisikia yuko kule msiende, mkisikia yuko kule msiende, katika ujio wake. Mungu anahitaji tusimame, tuwe kama Yakobo, ninakaa hapa, kama umekusudia nife nitafia hapa, lakini najua una uwezo wa kuniokoa. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe kama wale vijana, anamwambia Nebukadneza, tunajua kabisa Mungu wetu anaweza kutuokoa, lakini hata asipotuokoa, e mfalme, hatuko tayari kusujudu sanamu yako. Ndio watu tunaowatafuta katika zama hizi ambao watalisimamisha kanisa. Sasa tu hapa palizi ikiiva vizuri kabisa, huko hapa kanisani unawaza tu kama sio Sabato leo ningekuwa nimeshabandua pale eka moja. Wewe huko kanisani, huko kwenye biashara. Anasema kama tunajua Mungu wetu ana uwezo wa kutuokoa, provider anaweza kutupa, lakini hata akinyamaza, e mfalme, hatuko tayari kuisujudia sanamu yako. Ndio hicho hapo. Kwa hiyo naomba mchukue tahadhari. Ukisoma Biblia saa nyingine ukisoma kama gazeti utaelewa, lakini hizi roho za uchafu ambazo nimekuwa nazizungumzia hapa na jana nilizizungumzia na leo pia naendelea. Kwanza Ufunuo sura ya 13, 13, 13, 12, Ufunuo, anzia hapo. Hizi ndio siku za mwisho, na tunaambiwa baada ya jeraha la mauti kupona au litakapokuwa linaelekea kupona, na tunaona sasa hivi linaelekea kupona, anasema namba moja, hizi roho tatu za uchafu, kwa sababu zinatoka kwa mnyama, kwa joka na kwa nabii yule wa uongo, zitafanya miujiza hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni, na watafanya ishara nyingi tunazoziona na zinatusababisha hata imani yetu inayumba. Yaani ukienda kwenye mkutano ukiona maishara hayo yamefanyika, unaona kama Mungu wa kweli yuko huko. Kumbe lazima kwanza Eliya atulie ili Eliya wa uongo aweze kufanya mambo yake, Mungu aje amalizie mwishoni. Ndicho kilichoko hapo. Kwa hiyo anasema anafanya ishara kubwa kuwakosesha, na shetani ameiga. Shetani ni ajabu sana. Wakati Mungu alipokuwa anasema leteni kafara kwa ajili ya ondoleo la dhambi, Yesu alivyokuja akakamilisha baada ya kufa msalabani, mwana kondoo wa Mungu achukue dhambi za ulimwengu. Shetani sasa anawaambia watu leteni kafara za damu. Mungu alishahama kwenye damu, yeye ndio yuko huko. Eliya aliruhusu moto ukashuka kutoka mbinguni pale Karmeli. Huko tulishahama, shetani ndio yuko huko sasa, na tunaambiwa huku tunakoenda kuna wakati atashusha moto kutoka mbinguni na atakuwa na ishara nyingi sana. Sio, mnanielewa eh? Kwa hiyo hatupaswi kufika mahali tuchanganyikiwe kwa sababu ya kuona vile vinavyotokea huko kwa wasiomjua Mungu, alafu sisi tukaanza kuyumba maisha. Mungu wetu ni mwaminifu, hajawahi kusema uongo. Sasa ukisoma 16, 16:13, Ufunuo 16:13, kuna kitu kingine kiko hapo. Ufunuo sura ya 16:13. Haya maishara sasa hivi yanafanywa na Eliya wa uongo. Eliya wa ukweli ndio anajipanga. Na sasa kwa bahati mbaya kabisa, hata kuja Eliya binafsi tena, hata kuja Eliya kama mtu, kwa sababu tuliambiwa katika Agano la Kale Eliya alisimama peke yake individual kama mtu mmoja. Katika Agano Jipya Yohana Mbatizaji katika roho ya Eliya alisimama. Katika zama tulizonazo, Eliya anayepaswa kusimama ni kanisa linaloitwa Remnant Church, isimame kwa roho ya Eliya. Tutakapofanikiwa kufanya fellowship ambayo itakuwa imara kama tunayoiona huko huko, wanaiga ile ile fellowship unayoiona ilipaswa kuwa hapa. Watu wote hapa kanisani tupendane, watu wote hapa kanisani tukutane katika maombi, tuombe mpaka misingi ya mbingu itetemeke.
Tunaweza tukafanya mambo makubwa kabisa, ni kwa sababu tunafanya, lakini Roho wa Bwana hajashuka kwa sababu madhabahu ya kanisa imebomoka, kwa sababu madhabahu katika mioyo ya watu wa Mungu washiriki imebomoka. Sasa lazima Eliya atangaze ili kwamba madhabahu zitengenezwe na kanisa lote kwa pamoja kama movement wasimame kuanza kutangaza ujumbe wa malaika watatu ili wale waliokamatwa warejee kwa Bwana. Na hapo ndipo Mungu atakapomwaga Roho Mtakatifu katika ulimwengu na maisha yataenda. Sasa sisi ndio ngumi, hatupatani, hatupendani. Kukikucha asubuhi hakuna mapatano. Wito wetu tunaambiwa turudi madhabahuni ili Bwana ashushe moto, na huo moto ukishuka tuende tukawaue manabii wa Baali kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa? Hizi roho tatu za uchafu aidha zitoke kwa ofisi ya shetani, kwa waganga wa kienyeji, huko ndio mnakoogopa kulogwa, kwa wachawi na sehemu nyingine zote huko. Ni kweli kabisa, anaweza akutikise kama ameweza kukunyoa nywele au ameweza kukuchanja, alishindwa nini kukata koromeo? Hana mamlaka na uhai wako, anakutesa kweli. Shetani amekutesa siku zote, hajakuua, hajapewa mamlaka. Hata shetani wakati anaenda kwa Ayubu alimuuliza Mungu, akamwambia Ayubu, mimi najua ni mtu wa Mungu. Akamwambia sasa, nimekuruhusu nenda kamchezee, lakini usiguse uhai wake. Ayubu alikufa. Saa nyingine kuna mapito unayoyapitia ili kwamba Mungu atukuzwe. Mungu anataka amringie shetani. Si umemgusagusa, umeona hata ameenda kupiga ramli, si umesumbua. Yaani Mungu anataka ajishindie kwako. Jifunzeni tu kwa Ayubu kitu kidogo, ameteseka kateseka. Ndio maana mimi hata ukiniambia tu huyu mtu sijui ana dhambi, mimi sitaki kabisa kuhukumiwa katika hilo, kwa sababu shetani anaweza akapata access, na akishapata access ya kusumbue sumbue, mwisho Mungu amwambie umemsumbua, sasa umeona umepata chochote. Akapita kwa mke wa Ayubu, mke wa Ayubu anasema mtukane ukafe. Ayubu anamwambia wewe unaongea kama wewe sio mpumbavu, ila unaongea kama miongoni mwa wanawake. Unaona huyu mzee alivyokuwa na hekima. Usimwite mke wako mpumbavu moja kwa moja, ila wewe sio mpumbavu, ila unaongea kama hii. Ni vitu vipo, kwani tusitiane moyo na vitu hivi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizi roho zinatoka. Kuna moja unaweza ukawa umenaswa na hii iliyotoka kwa nabii wa uongo. Kwa kana binti mmoja siku moja kule Geita, mpaka leo namkumbuka, alikuwa anaitwa Vumi kama sikosei. Yule binti bwana, kuna mahali waganga walikuwa wanagonga gonga ngoma, alikuwa ni ausigeli wa nyumbani kwetu, walikuwa wanagonga gonga zile ngoma zao, kila siku anaenda, kila siku anaenda. Mwisho ngambia sasa zile ngoma nazipenda. Siku ya siku tunaanza kuona ndani anafanya, tayari ashaenda kuyaleta. Yalitugharimu. Hey, yalitugharimu. Kwa hiyo usikae kwenye atmosphere ambayo unaweza ukakaa kwenye channel inayoyaingiza, kama hali ambapo hayawezi kupata nafasi ya kucheza kabisa. Kwa hiyo huyu amekunyoa nywele, amekuchanja chale, wanachanjwa, mbona hajakata koromeo? Hana mamlaka na wewe. Kesho na kesho kutwa unaweza ukakimbia kwenda wapi? Kwa waganga wa kienyeji, umeisha. Kama Sauli, nitafutieni mtu anayepandisha pepo. Alivyoenda kule, kesho yake akauawa, kwa sababu umeenda kujikabidhi, umemwacha Mungu. Komaa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unakomaa naye namna hiyo. Kwa hiyo hebu soma, hizi ndizo roho za mashetani. Ukiona wale wanaohangaika na waganga sijui nini, kuja kuzindika na vitu vingine, wamenaswa na zile roho za uchafu zinazotoka kwa joka.
Wanaopenda sanamu, kuomba wafu na vitu vingine, wamenaswa na zile zinazotoka kwa mnyama. Kwisha. Kazi ya Eliya wa uongo, kazi yake hiyo ya kufanya ishara, hutupeleka katika utume wa siku za mwisho wa Eliya wa ukweli, kama ilivyoelezwa kwa kifupi katika ujumbe wa malaika watatu. Na hapo jana ndio tulikofika. Ujumbe wa malaika wangapi? Sasa Eliya wa ukweli ni nani? Zamani Eliya alikuwa akisimama kama mtu mmoja. Yohana Mbatizaji alisimama kama mtu mmoja na roho ya Eliya. Sasa hivi kanisa hili linatakiwa lisimame na roho ya Eliya, na zana waliopewa ni ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Kwa hiyo jana tukasema namba moja, lazima kwanza tumche Mungu na kumtukuza. Haleluya. Kwa sababu huwezi ukaenda kumhubiri mtu amche Mungu wakati humchi Mungu. Huwezi ukamwambia mtu aache kuabudu sanamu wakati unaabudu vitu ndani ya maisha yako. Haleluya. Hivyo vitu achana navyo. Na jana nikasema Waadventista wa Sabato wananaswa sana na sanamu zisizoonekana, uchumi, maslahi, lakini wananaswa na mambo makubwa makubwa haya yanayoibuka katika ulimwengu wa leo, tamthilia, mipira ya miguu. Yaani mtu ana upenzi na mpira kuliko alivyo na upenzi na Yesu, na anadiriki hata kumpambanisha Yesu na mpira. Siku za Sabato kukiwa kuna huduma inaendelea kanisani na mpira unachezwa mahali, hautamuona Bwana Yesu asifiwe kanisani. Kwa sababu gani? Upenzi wake mkubwa uko kwa mpira. Hiyo ndio sanamu. Na Mungu anasema wote wanaoabudu sanamu, yeye anasema wanamtia wivu na wapatiliza wana maovu ya baba zao kwa kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Narudia tena lile neno la Ellen White katika Patriarch and Prophet, whatever we cherish that tend to interfere our service due to our Lord, of that we make a God. Chochote utakachofanya maishani mwako alafu kikaingilia huduma ya Mungu katika moyo wako, kitu hicho ndio Mungu. Hicho kitu ndio chenye madhabahu moyoni mwako. Hakuna madhabahu ya Mungu. Yaani kama unatakiwa uje zoezi la kwaya alafu ukaenda vikoba, moyoni mwako kuna madhabahu ya vikoba. Kama unapaswa kuja hapa kanisani kwa ajili ya ibada, alafu wewe ukaacha kuja ibada ukaenda kushabikia mpira, madhabahu iliyoko ndani ya moyo wako ni mpira. Haleluya! Sisi tunaelewana vizuri? Na anasema Ellen White anasema tunafanya spiritual adultery, tunafanya zinaa ya kiroho. Zinaa ya kiroho, sio ya kimwili, ni ya kiroho. Sababu ya kimwili ni wewe na mwanadamu mwenzako mmeenda kuziniana, lakini ya kiroho, Mungu anayejiita ni mume kwako, alafu anaona kuna kingine unachokipenda kuliko yeye, unamtia wivu, umezini na ni zinaa ya kiroho. Hiyo ndio hatari ambayo tunayo, na lazima tumuombe Mungu atusaidie iweze kuondoka. Hizi siku 100 tutaongea mengi kadiri Mungu atakavyoendelea kutujalia. Na ukishahakikisha ndani ya moyo wako hakuna madhabahu nyingine, Roho Mtakatifu achanganywe, yaani usije ukamchanganya. Ndio maana Yesu anasema wewe ni vuguvugu, nitakutapika. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anataka umwandalie moyo mweupe ili aje aweke madhabahu yake. Roho Mtakatifu akishakaa ndani ya moyo wa mtu katika madhabahu ya moyo, chochote atakachofanya kitakuwa kikiongozwa na Roho. Na ndipo linakuja lile fungu, yanifaa mimi niondoke ili nimtume msaidizi wangu, huyo Roho wa kweli. Yeye atawajulisha habari ya hukumu, atawajulisha habari ya haki na atawajulisha habari ya dhambi. Ukitenda tu dhambi kidogo, amekujulisha, lakini ashakwambia madhara ya hiyo dhambi, hukumu.
Na ameshakwambia ili usiingie kwenye hukumu, tenda haki. Ndio maana anasema atakujulisha habari ya haki, hukumu na dhambi. Na ukishafikia hiyo hatua, hakuna mtu atakaye kugusa. Na ninamuomba, kama kuna maombi ambayo naomba usiku na mchana sasa hivi ni hilo, yaani niongozwe tu, hata kama niingie kwenye changamoto gani, namuomba Mungu aniongoze katika hiyo, ili na mimi pia nikideliver kitu kwa watu kipokelewe, nisije nikasimama hapa kama kituko. Hiyo hapo. Na hivyo Roho akishatawala moyo, ujumbe wa malaika wa pili unaenda kutangaza anguko la Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa malaika wa tatu unaenda kutangaza watu wasipokee chapa ya yule mnyama. Kwa nini? Roho akishakaa, jana tumejifunza kwamba Yohana alipotungiwa mimba, malaika anasema Roho wa Mungu atakuwa na mtoto toka akiwa tumboni. Haleluya! Ndiye aliyempa Yohana ujasiri wa kusimama na kumfata Herode aliyekuwa gavana, na akamwambia una kimada, huna mke, mrudishie mwenye mke. Na tendo hilo lilimgharimu Yohana kukatwa kichwa. Huwezi sasa hivi, nisema jana miguu itakuwa inafanya, huwezi. Ukiona tu jambo la Mungu lolote likitangazwa, hofu. Bado kuna madhabahu ambayo haijang'olewa, lazima tuing'oe, na anayetakiwa kuing'oa sio mimi kung'oa ya kwako. Mimi ni kukuambia we mwenyewe utafute zana za kung'oa na kujenga ya Bwana. Haleluya! Na ukishajenga ya Bwana, baada ya Eliya kujenga madhabahu, moto wa Mungu ulishuka, na ulivyoshuka katika madhabahu kama ishara ya kukubali ile sadaka, ukayaramba maji, ukachoma yale mawe, yani uliyeyusha mpaka yale mawe. Hata kama ungelikuwa na limoyo ligumu kama jiwe, Roho wa Mungu akishatulia mambo yanalainika, lakini hawezi kushuka katika madhabahu iliyobomoka. Roho wa Mungu anashuka katika madhabahu iliyojengwa. Haleluya! Na ukiijenga ya Baali umemaliza. Ndio maana Eliya aliwaambia waacheni wajenge kwanza hiyo yakoo, wakajenga, wakaomba ikashindikana, alafu hapo pembeni akasimamisha ya Mungu, ya Mungu ikajibiwa, ile ikaharibika. Muombe Mungu akusaidie kuharibu madhabahu ambazo zinakusababisha ushindwe kuokolewa. Haleluya! Usimame.